Sasa huyu Al-Abbas ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wamepishana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa miaka 2 au miaka 3. Sasa Al-Abbas naye akawa yajenga Al-Kaaba. Faqala lahu al-ammu Al-Abbas ammu, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yabna akhi, ewe mtoto wa ndugu yangu, law halalta izaraka faj'alta ala mankibayka duna al-hijara. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa, ewe Muhammad, ewe mtoto wa ndugu yangu, leo ungetoa hii nguo yako ya chini ukaiweka kwa mabega kufinika maumivu ya mawe kuweka sasa, kisha ndo ukaweka mawe. Tuelewana? Kwa sababu akitoa ile nguo ya chini akiiweka hapa, kumaanisha huko aura yake itaonekana. Mtume sallallahu alaihi wasallam qala fahallahu faja'alahu ala mankibaihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kufungua sehemu ya ile nguo yake ya chini na kuivuta na kuifikisha hapa, na akivuta kutoka chini kuileta huku, kumaanisha mapaja yake na baadhi ya sehemu zake za siri huenda zikaonekana. Tuelewana? Alipofanya hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizimia hapo hapo, asema fasaqata maghshiyan alayhi, akaanguka na akazimia. Fama ru'ya ba'da dhalika uryanan sallallahu alaihi wasallam. Baada hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawahi kuonekana aura yake, hajawahi kuonekana uchi. Katika hadithi nyingine, wa fi lafdhin, lamma buniyat al-Ka'ba dhahaba an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa Abbas yanqulan al-hijara faqala al-Abbas lin-nabiy sallallahu alaihi wasallam ij'al izaraka ala raqabatik fakharra ila al-ardi wa tamahat aynahu ila as-sama'i thumma qala arini izari fashaddahu alayhi. Asema alipoivuta akaiweka mpaka kwenye mabega yake ili achukue yale mawe, badala ya kuweka kwa mabega yake moja kwa moja itakuwa sasa iweka kwa nguo yake, kwa sababu mawe ni ngumu, ikifika kwa ngozi itamumiza. Ni kama wale watu ambao wanaobeba hamali, akibeba mzigo moja kwa moja akiwa mabega wazi, huenda ikamle na ni gunia, je kama ni mawe? Sasa akaambia weka kitu hapa, chukua hii nguo yako ivute iweke. Alipoiweka Mtume swalla sallam akaanguka na kuzimia. Mwenyezi Mungu hakutaka aura ya mtume wake ionekane sallallahu alayhi wasallam, na hadith iko katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala alimlinda mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam aura yake isiwe ni mwenye kuonekana alipokuwa akijenga Al-Kaaba. Wakamaliza kujenga Al-Kaaba, lakini Al-Kaaba hawakujenga namna alivyojenga Nabillahi Ibrahim. Kwa nini? Sababu ni kwamba pesa za halali zilifanyaje? Ziliisha. Kwa hivyo hapa kuna structure, hapa kuna structure, sijui kama mwaona, nitafanya hivi na hivi. Hii ndo structure ya Al-Kaaba. Sawa, hii ndo structure ya Al-Kaaba. Structure hii ya Al-Kaaba, hapa kuna hajar, hijr. Sasa hapa kuna bab, mlango wa Al-Kaaba, tuseme afwan, iko hivi, yes, like this. Hapa ndo Hajar al-Aswad, hapa Ruknul Yamani, na mtu akifanya tawaf yafanya kuzunguka huku kote, sio? Kwa nini? Kwa sababu hii ni sehemu ya Kaaba. Ikiwa mtu atafanya tawaf na apite hapa katikati, atoboe, ataka shortcut, akawa ni mwenye zunguka, atakuwa hajafanya tawaf. Kwa nini? Hajazunguka nyumba yote. Sasa hii Kaaba ilikuwa imejengwa hivi zamani, na ilikuwa na milango miwili ya kuingilia na kutoka. Hivyo ndo alivyojenga Nabillahi Ibrahim. Lakini kwa sababu mali iliisha, wakawa ni wenye kujenga sehemu hii peke yake na mlango, na hii sehemu ikawa haiwezi kunyanyuka, ikawa wamefikisha half chini, hawakuiweza kuileta juu kama walivyojenga sehemu nyingine ya Al-Kaaba. Walipomaliza kujenga hivi, Ikawa sasa imebakia Hajar al-Aswad, hili jiwe ambapo liko sehemu hii karibu na Al-Kaaba. Kila kabila wakasema sisi ndo tutaweka, sisi ndo tutaweka, Bani Abd Manaf sisi ndo tutaweka, Bani Abdiddar sisi ndo tutaweka, Bani Makhzum sisi tutaweka. Na jiwe ni moja, na kila kabila nataka heshima fulani ndo waliweka hii Hajar al-Aswad. Hasa kila kabila yajitakia heshima hiyo na watu waweze kuwatukuza zaidi. Ikawa sasa imefika hadi ya watu kutaka kupigana na damu kumwagika. Khilafu ikaendelea. Siku ya kwanza hawakutatua, siku ya pili hawakutatua, siku ya tatu hawakutatua, na huku hasira zinapanda. Siku ya nne hawakutatua. Ulama wanasema ilikuwa siku nne ama siku ya tano. Ilipofika siku ya tano, wakafika mahali katika kikao wanakhtalifiana. What do we do? Tufanye nini? Tufanye nini sasa? Akatokezea mwanamme mmoja kwa jina Abu Umayyah ibn al-Mughira al-Makhzumi, na huyu ni father in law wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mtoto wake ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye tunamjua kwa jina la Ummu Salama. Ni babake Ummu Salama radhiyallahu anha, Ummul Mu'minin. Basi kamjia fikra, asema mpaka lini? Leo siku ya nne, siku ya tano takriban, mpaka lini tutapigana? Emu wacha mimi nitoe rai, tuangalie kama mtanisikiza. Wakamwambia sawa, sema. Tutatue vipi shida? Asema wana ile side ile upande ule, watu si huwa wanaingia wanatoka hivi, tumekaa, mtu yeyote atakayeingia kutoka hiyo sehemu tumkubali yeye awe ndo judge, awe ndo muamuzi, namna atakavyoamua ipite. Basi wakakubaliana, wakasema sawa, kwa sababu si kitu ambayo they planned, sio? Hakuna mtu atasema yule ni wewe kabila hii walikuwa wajua mtu fulani atatoka, ni kitu bahati nasibu. Sasa wakaona maadamu ni bahati nasibu, wacha tujaribu. Wakakubaliana, mmekubali, hatushakubali, atakayepita kule, atakayeingia kutoka hiyo sehemu, basi yeye ndo atakuwa judge, atakayetuamulia, na vile atakavyotuamulia tukubalini. Wakakubaliana. Sasa ikawa kila mmoja macho yake angalia hiyo sehemu, nani atakayetokezea, nani atakayetokezea. Haikuchukua muda, wakaona kwamba kuna mtu yuaja from that side. Walipoona mtu anakuja kutoka upande, kila mmoja sasa washaona kwamba alhamdulillah mtu ashatokezea, lakini pia kuna wasiwasi, huyo mtu huenda akakuwa ni nani, na akiwa tushamjua, je, ataamua vipi? Akaja karibu, akaja karibu, na maneno aliyosema Abu Umayyah ibn al-Mughira, asema ya ma'shara Quraish ij'alu bainakum fima takhtalifuna fihi awwala man yadkhul min babi bani Shayba. Faradhu wa qabilu hadha ar-ra'yi jami'an, wakakubaliana. Asema fa ashkhasu absarahum ila babi al-masjid, kila mmoja akawa ni mwenye kuangalia mlango. Washra'abat, na kila mmoja toa shingo ataka kuangalia nani anaingia. Washra'abat al-a'naq, man ya tura yakunu hadha ad-dakhil, nani atakaingia. Fa idha bihi as-sadiq al-amin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wakija wakiona yule mtu anayekaribia aja karibu, mwisho wakaona ni nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ilikuwa ni bahati nasibu. Yule mzee amesema leo siku ya nne, siku ya tano hatuwezi atakayekuja kutoka mlango awe mwamuzi wetu. Sawa sawa. Akija ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walipomuona kama ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, falamma ra'uhu qalu hadha al-amin radhina hadha Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema huu ndo al-amin, mwaminifu wetu katika mji wetu. Radhina, tumemridhia, namna atakavyoamua tuko tayari.
Hadha Muhammad, huyu ni Muhammad. Na hiyo ilikuwa miaka 5 kabla kuchaguliwa kwa mtume, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na umri wa miaka 35. Alipofika wakamwelezea, wakamwambia sisi kila siku tukhtalifiana mpaka karibu kuuana. Amesema huyu mzee kwamba wewe ndo mwenye kuamua, na hakukuchagua wewe Muhammad. Alisema atakayekuja kutoka sehemu hiyo mlango huo, na bahati nasibu ikawa ni wewe, na wewe tutakuamini, tutakupenda, vile utakavyoamua tumeridhia, tutatulie hii shida. Faqala Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, na hadithi kwa katika Musannaf ya Abdurrazzaq As-San'ani, Mtume akasema halumma ilayya thawban, asema kanitafutieni nguo, get me a piece of cloth, kanileteni. Fautiya bihi, akaletewa. Faakhadha al-hajar al-aswad fawada'ahu fihi biyadihi sharifa, akachukua Hajar al-Aswad akaibeba kwa mkono wake iliyotukuka sallallahu alaihi wasallam. Thumma qal, akasema kila kabila watoe mtu wao mmoja. Bani Makhzum wakatoa mtu wao, Bani Abdi Manaf wakatoa mtu wao, Bani Abdi Shams, yani kila kabila wakatoa mtu wao. Thumma qala, akasema litakhudh kullu qabilatin binahiyatin min athawb, kila mmoja katika kabila ashike sehemu moja. Aje Bani Abdi Manaf ashike huko, aje mwingine ashike huko, aje mwingine ashike huko, aje kila mmoja akashika. Thumma rfa'uhu jami'an, kisha muibebe. Wakaibeba. Fafa'alu hatta idha balaghu bihi mawdhi'ahu. Mtume aliweka Hajar al-Aswad akamwambia haya, twendeni. Wakafika mpaka sehemu ya Al-Kaaba, sehemu ya kuweka Hajar al-Aswad. Walipofika, wadha'ahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, huwa Mtume sallallahu alayhi wasallam mwenyewe ndo aliibeba akaiweka biyadihi sharif, thumma buniya alayhi. Ilipoweka Hajar al-Aswad ikajengwa ili iweze kubakia pale, mtu asiweze kuiba. Sasa hilo likawa sababu ya damu kutomwagika na vita kutotokezea katika mji wa Makka. Allah alimtumia nani kama sababu ya kutatu? Sababu ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla kuwa mtume. Hii likafanya jina ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni jina lake kuwa juu na watu kumpenda. Watu walikuwa wakimpenda wakimheshimu, lakini baada ya hikma aliyokuwa nayo, hikma ambayo Allah alimtunuku, ikawa sababu ya watu kumpenda na kumheshimu zaidi. Tayib. Sasa likachukuliwa Hajar al-Aswad akaiweka kwa mikono yake, kisha wakaijengea Hajar al-Aswad na kuiweka pale. Sasa hapa mwataka mjue ya kwamba Hajar al-Aswad ilibakia hapo mpaka sasa, iko hiyo sehemu. Lakini katika miaka ya nyuma walikuja watu wakaua watu katika Al-Kaaba, wakaiba Hajar al-Aswad. Ikawa takriban miaka 60 au 70 watu wanazunguka Al-Kaaba, hakuna Hajar al-Aswad. Miaka ya nyuma iliyopita. Nani yajua hiyo? Nani waliiba Hajar al-Aswad miaka ya nyuma wakakimbia? Naam, kabla ni Qaramita. Naam Sheikh, Qaramita ambao walikuwa ni Mashia, waliiba Hajar al-Aswad wakaipeleka Bahrain, wakakaa wakawa naizungusha zungusha miaka 70 takriban au 90. Walipopata taabu wakakosa mvua, wakairegesha Hajar al-Aswad wenyewe. Mwisho waliamua kuiregesha. Tayib, Hajar al-Aswad ikabakia sehemu hiyo. Kuna baadhi ya mambo muhimu lazima tuyazungumzie katika hili jambo la Hajar al-Aswad. Jambo la kwanza, mambo mawili muhimu afwan. Jambo la kwanza ni Makka ilikuwa haina pesa ya halali nyingi sana. Pesa nyingi zilikuwa za haram.
kiasi cha kuwa hawakupata pesa ya kumaliza kujenga Al-Kaaba. Tayib, jambo la pili muhimu pia, Mtume sallallahu alayhi wasallam alitaka kuijenga Al-Kaaba, lakini hakuijenga. Baadaye kuchaguliwa kuwa mtume, baada ya kufukuzwa Makka, baada ya kuenda kukaa Madina, baada ya kurudi Makka na kuiteka Makka na ikarudi katika chini ya kontroli yake, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitamani kuimaliza na kuijenga namna alivyojenga Ibrahim alayhi salam, lakini akaiacha, hakufanya. Na hii tuipata katika hadithi iliyokuja katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim, hadithi ya Aisha radhiyallahu anha, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala ya Aisha, ewe Aisha, laula anna qaumuki hadithu ahdin bijahiliya la amartu bilbayti fahudim faadkhaltu fihi ma ukhrija minhu waalzaqtuhu bil ard waja'altu lahu babain, baban sharqiyan wa baban gharbiyan, fabalaghtu bihi asasa Ibrahim alayhi salam. Sasa walipojenga wao Al-Kaaba Quraish, Nabillahi Ibrahim alijenga chini, lakini wao waliinyanyua ile mlango ikawa juu zaidi. Ndio maana leo mtu akitaka kuingia Al-Kaaba mpaka aletewe nini? Ngazi, mpaka aletewe ngazi. Hasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, watu wako wameingia katika dini karibuni, na wakiona mimi nagusa Al-Kaaba na kuibadilisha wataona kwamba mimi nimekuja na ufisadi, nimekuja kuharibu mambo yote. Lakini ingekuwa si hilo, ingekuwa mimi sikuhofia kwamba watu watarudi nyuma katika ukafiri, kwa sababu Quraish walikuwa wakiheshimu sana Al-Kaaba, wala hawakutaka mtu yoyote kuigusa Al-Kaaba. Sasa wao wameingia katika Uislamu karibuni. Hasa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, naogopa nikigusa Al-Kaaba niitake kuirudisha kama alivyojenga Nabillahi Ibrahim, watu wako wataona kwamba nimekosea heshima Al-Kaaba na watatoka katika Uislamu. Hasa kuliko wao afadhali wao wabakie katika Uislamu na Kaaba ibakie vile vile, kuliko mimi kuirudisha Al-Kaaba vile alivyojenga Ibrahim na kuwapoteza wao watoke katika Uislamu. Sijui kama tuelewana. Na hii ni katika fiqh, katika ufahamu wa dini, ujue kwamba kuna vitu ni priority, kuna vitu ni muhimu na kuna vitu ni muhimu zaidi. Hasa katika Uislamu tunaamrisha kutanguliza muhimu zaidi kabla aliyokuwa muhimu. Katika hadithi kisha asema waja'altu lahu babain, na ningeirudisha iwe chini mwanzo, iwe katika level alileka Ibrahim. Waja'altu lahu babain, na ningeijalia kuwa na milango miwili, baban sharqiyan wa baban gharbiyan, fabalaghtu bihi asasa Ibrahim, na pia ningerudisha katika level msingi aliyeweka Ibrahim alayhi assalam. Na katika hadithi nyingine yafafanua zaidi, hadithi ya Aisha radhiallahu anha katika Sahih al-Bukhari, Sahih Muslim, anna qalat, alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, qalat sa'altu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anil jadri amin albayt hu, asema nilimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, je, ile ukuta inayozunguka sehemu ya Al-Kaaba, ile curve, kwa sababu Aisha ni mdogo hajui, amuuliza ya Rasulullah, is it part of Kaaba? Amin albayti, is it part of Al-Kaaba? Qala na'am. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia ni katika Al-Kaaba. Qultu, asema kama ni katika Al-Kaaba, nikamuuliza swali nyingine, falima lam yudkhiluhu fil bait, kwa nini ile curve kama ni part of Al-Kaaba, kwa nini hawakuingiza katika Al-Kaaba wakaifanya iwe moja ishikamane? Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa yuko na alikuwa pale Kaaba ilipokuwa ikijenga, na Aisha alikuwa bado hajazaliwa. Qala, akamwambia inna qaumaki qasurat bihim an-nafaqa, watu wako yani Quraish walipokuwa wakijenga Al-Kaaba, an-nafaqa, mali walikuwa wakitaka kutumia ya halali iliisha.
So wakaamua kubakia na ile waliokuwa nayo. Asema akauliza swali lingine. Aisha akamuuliza swali ya tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwanzo alimuuliza swali, hii hijri, hii curve, is it part of al-Kaaba? Akamwambia naam. Swali la pili akamwambia, kama it's part of al-Kaaba, kwa nini haikujengwa na kushikanishwa al-Kaaba? Akajibiwa kwamba mali ya halali iliisha. Akamuuliza swali ya tatu Aisha, qultu fama sha'nu babihi murtafi'an, kwa nini mlango wa al-Kaaba uko juu mpaka unyoshe mikono miwili ndio utafikia? Kwa nini iko juu sana? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, qala fa'ala dhalika qaumuki liyudkhilu man sha'u wa yamna'u man sha'u, asema watu wako Quraish ndo waliofanya hivyo. Kwa nini wamefanya mlango wa al-Kaaba kuwa juu? Ili wamwingize wanaotaka na pia wamtoe wanaotaka, wamkubalie nani wao ndo wenye kuamua nani atakayeingia al-Kaaba na nani ambaye hataingia al-Kaaba, kwa sababu mlango ukiwa chini iko level moja, kila mmoja aweza kuingia, lakini mlango mpaka iletwe ngazi, kumaanisha wao ndo watu wa Makka watakuja iletwe ngazi, waambie wewe ingia, wewe hakuna kuingia. Sababu yao kuweka mlango juu ilikuwa ni hilo. Naam, tafadhali. Tayib, hadith kwa haraka, hadithi ya Aisha aliuliza maswali matatu. Swali la kwanza, hii pati ya Hijri, hii curve, je, ni katika sehemu ya Kaaba? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia naam. Akauliza swali la pili, kama ni katika sehemu ya Al-Kaaba, kwa nini haijajengwa pamoja Al-Kaaba na kukamilisha? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu akamwambia, kwa sababu pesa za halali ziliisha. Akauliza swali la tatu, kwa nini mwanzo Al-Kaaba iko juu mlango wake, na watu wanapotaka kuingia Al-Kaaba lazima wawekewe ngazi mpaka waweze kuingia ndani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu akamwambia, kwa sababu watu wako Quraish walitumia mbinu hiyo ili wao wawe ndio waamuzi ni nani atakayeingia, ni nani ambaye hatakaingia. Qala fa'ala dhalika qaumuki liyudkhilu man sha'u wa yamna'u man sha'u. Kisha Mtume akasema, walaula anna qaumaki hadithu ahduhum biljahiliya fa akhafu an tunkira qulubuhum an udkhila aljadra fi albayti wa an ulsiqa babahu bil ard. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wako wameingia katika Uislamu karibuni, kwa sababu watu wa Makka waliingia katika Uislamu miaka miwili takriban kabla Mtume kufa, ndo walikubali Uislamu. Ndipo ikashuka Qur'ani sura idha jaa nasrullahi wal fath. E Mola, e Mtume Mwenyezi Mungu, itakapofika nusra Mwenyezi Mungu wal fath. Fath ni fathu Makka, umekomboa Makka, Makka imeingia katika mikono yako, basi jua kwamba wakati wako zimefika. Sasa miaka miwili kabla Mtume kufa ndo takriban au miaka mitatu walisilimu watu wa Makka. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ningebadilisha hii Al-Kaaba, lakini watu wenu bado wameingia katika Uislamu karibuni, wakiniona kwamba mimi nagusa Al-Kaaba, naongeza napunguza, watakuwa ni wenye kuacha Uislamu, kwa sababu wao ni watu ambao wanaotukuza Al-Kaaba. Tayib, hadithi hii kuna faida takriban 6 aliyotaja Imam Ibn Hajar. Hadithi hii ya kujenga Al-Kaaba, asema al-Imam Ibn Hajar, jambo la kwanza kuna hikma. Hikma kiongozi kujiepusha na mambo ya kufanya, asiwe ni mwenye kufanya vitu kwa haraka, mambo ambayo italetea tabu wafuasi wake. As a leader, kuna mambo ona ni mazuri, lakini ikiwa ona haya mambo ukiyaleta haraka haraka italeta tabu kwa wale watu ambao walioko chini yako. Tumia hikma na usifanye. Jambo la pili asema wafihi taalufu qulubihim bima la yutraku fihi amrun wajib. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, asema Imam Ibn Hajar, na hii pia ni ishara ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kujenga Al-Kaaba na kuirudisha katika hali aliyokuwa Nabii Ibrahim si lazima, si wajib, ni jambo la bora. Lakini ikiwa wewe unataka kufanya jambo zuri lakini itapelekea watu kuacha Uislamu, basi wewe epukana na hilo, kwa sababu kujenga Al-Kaaba iwe kama alivyojenga Nabii Ibrahim si lazima. True or false? Si lazima. Kwa hivyo Mtume akaiacha vile vile sallallahu alayhi wasallam. Asema wafihi taqdimu al-ahami fal-aham min daf'i al-mafsada. Katika mambo mawili ya shari, Mtume sallallahu alayhi atufundisha ya kwamba tuepukane na shari kubwa zaidi, tuepukane na shari kubwa zaidi. Kisha katika hili jambo pia kuna faida fiha anna almafsadata idha amina wuqu'aha ada istihbabu amalun salih. Ikiwa wewe unataka kufanya jambo zuri na haitaleta shari na haitafungua milango ya watu kuteta na kufanya ufisadi, basi endelea kufanya, kwa sababu ni jambo ambalo lahimizwa. Jambo la tano asema wa fi hadith, na hadithi hii kuna dalili ya kwamba ar-rajul ma'a ahli fi al-umuri al-amma, wa fihi hadithu ar-rajul ma'a ahli fi al-umuri al-amma. Hii hadithi ni dalili ya kwamba mwanamme na mwanamke, mume na mke waweza kuzungumza mambo ya kawaida kama alivyokuwa Aisha na nani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wazungumzia mambo ya kawaida. Na leo ukienda nyumbani mke wako mhadithie, ni katika mambo ya kawaida, usione kwamba wapoteza wakati. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam auliza swali na mambo ya kawaida na Aisha, kwa nini Kaaba iko hivi? Ilikuwaje? Kwa nini haiko pat? Kwa nini mlango uko juu? Mtume yamweleza watu wako ndo walifanya hivyo. So kuzungumza na mke wako is something very very normal, very normal katika mambo ambayo yanaleta mahaba. Tambihi hapa, jana kulikuwa na kisa, Sheikh mmoja tu hadithia asema kuna hadith Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye kujipumzisha kwenye mapaja ya Aisha radhiallahu anha. Hadithi ndefu. Asema nilipoona hiyo hadithi nikasema wacha mimi nikajaribu leo kwa mke wangu. Asema mke wangu amekaa, asema nikasema nifate sunna na mimi niweke kichwa changu. Jana tu hadithi ya huyo Sheikh. Asema nilipoweka kichwa changu ndo mke wangu asema, mwanzo njileta mwenye ngoja nikupe vidonge vako. Wakumbuka siku fulani kulikuwa ni harusi, ukaniahidi utanifanyia hivi hukunifanyia, yani ikawa sababu ya yani kamba mke amepata fursa kufungwa mashtaka, na yeye alikuwa anaona kwamba ni kufuata sunna. Hasa mwisho nikabidi anasema basi basi tosha, niende zangu. Hasa nikapata hikma, asema nikamwambia kuanzia leo mimi nikajua nitamfanya nini. Asema angalia, mimi naika kichwa changu nafuata sunna na pia nataka kujipumzisha. Kwa hivyo nakuomba nikiweka kichwa changu juu ya mapaja yako usifungue mashtaka baadaye. So hivyo ndo alivyoweza kufuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Taib, ya mwisho faida aliyotaja Imam Ibn Hajar, wa fihi hirsu sahaba ala imtithali awamiri nabii sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni kuonesha namna masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa wataka kujua kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha jambo namna hii, na walikuwa wakitaka kumfuata maamrisho yake na kuepukana na makatazo yake. Ahibati fillah, kwa haya inshallah tutakuwa tumemaliza, tumefika umri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kufika miaka 35. Katika darsa zinazokuja tutaruka tufike umri wa miaka 40. Na kabla Mtume hajafika miaka 40 kuna mambo kadhaa yalifanyika na tutazungumzia. Jambo la kwanza tutazungumzia hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi Allah alimlinda na tabia yake. Kama kuna mambo Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah alimfanya achukie, kama shair, mashairi Mtume alikuwa hapendi. Mathalan kama kunywa pombe, Mtume alikuwa hapendi toka udogo. Mathalan masanamu, Mtume alikuwa hapendi toka udogo. Mathalan siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa mdogo, kulikuwa na harusi, ikawa sasa watu wanakunywa pombe wanaimba, akataka kwenda kuangalia. Alipofika pale Mtume akasinzia, akalala mpaka akamka jua. Siku ya pili akienda akasema leo pia kuna harusi nitakwenda. Mtume akamwambia, alipokuwa kijana mdogo, akaambia nishikie mbuzi leo, wewe nilindie, mimi naenda kwa harusi kwenda kuangalia. Sasa Mtume sasa anataka kwenda kuangalia watu wakinywa, lakini alikuwa mdogo. Allah alimlinda, alimletea usingizi akalala mpaka asubuhi. Mtume akasema ah, si zare yangu, hakuenda tena.
Sasa inshallah tutazungumzia vipi Allah alimlinda mtume wake kutokana na machafu na maovu. Kisha kabla kufika miaka 40 and kabla wahi haijaanza kushuka, kuna mambo mawili muhimu yalifanyika. Jambo la kwanza, maisha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ilibadilika. Alianza kuona mambo miezi misita, kwa muda wa miezi misita akilala usiku yuoteshwa mambo ambayo yatakayofanyika kesho for 6 months, miezi misita mfululizo. Asubuhi akiamka yuona yale ambayo aliona usiku. The following, akilala usiku, asubuhi ikifika ona yale ambayo aliona. Sasa ikamkera Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikamfanya Mtume atake kufikiria nani mwenye kupeleka dunia kwa namna hii, mpaka Mtume was so confused akaamua kwenda Ghar Hira, ndio ikashukia Iqra. Jambo la tatu muhimu ambayo tutakayogusia insha Allah ni kwamba ilipofika zama za wahi, kabla Qur'ani kushukishwa, mbingu ilifungwa. Kwa nini? Kwa sababu majini hupandiana kama alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jini huja kampandia mwingine mwingine mwingine, wakawa ni kwenda mpaka samaa ya kwanza, mbingu ya kwanza, kusikiza malaika wanazungumza nini huko juu. Sasa ikawa sasa imefungwa. Kwa nini? Kwa sababu wasiwe ni wale ambao watakaoiba Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ilishukishwa mpaka mbingu ya kwanza katika Lailatul Qadr. Sasa tutaona vipi Allah aliwazuia, kwa sababu wale Quraysh na wale wenye kufanya sihir na uchawi walijaribu kuiba Qur'ani na kutaka kujua Qur'ani na kumchallenge Mtume Muhammad, na wakituma pale majini, wakifika juu wanapigwa na shooting star. Sawa, ndio ikashuka qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljin au wa isarafna ilayka nafarun min aljin yastami'una alquran ay amara bihim amruhum rashada. Itakuja, tutazungumzia katika darsa inayokuja. Barakallahu fikum. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atutakabali amali zetu.